Ni nini kinakufanya kuwa mwenye haki? Kuna kitu labda unafanya kinakufanya uwe mwenye haki. Sasa nataka kujua ni nini kinakufanya kuwa mwenye haki. Nataka tusomewe katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 kifungu cha 19 na cha 20. Alafu tusomewe Luka 18 mstari ama kifungu cha 9 mpaka 12.
Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kufundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. 20 nitasoma. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Kuhusu wa mbinguni.
Luka 18
Luka 18
9 mpaka 12.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakimdharau wakiwadharau wengine wote. 11 10. Watu wawili waliopanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. 19. Mimi 12. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alipiga piga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. 14
Mpaka 12.
12.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua na kupenda. Jina lako libarikiwe. Tazama Baba, neno kalifunue neno hili ambalo tayari limesomwa mbele yetu. Kwa jina la Yesu nimeomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinakufanya kuwa mwenye haki? Tunapotazama hayo maneno, Biblia inataja Farisayo ama Mafarisayo. Bwana asifiwe. Na Mafarisayo, japo tumejua ubaya wao mwingi, lakini bado Yesu kuna mambo ambayo walikuwa wanayafanya akawaita wenye haki, na anasema haki yetu sisi isipowazidi haki yao, maana ni wenye haki. So kuna mambo ambayo walifanya ambayo yalikuwa yanawaonyesha kuwa ni wenye haki, mbali na yale ambayo tunayajua, bado Yesu akawataja kuwa wenye haki, na anasema tusipokuwa wenye haki zaidi ya hao hatutaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inamaanisha ya kwamba haki waliokuwa nayo haingetosheleza kuwafikisha katika ufalme wa mbinguni, isipokuwa ni mpaka kuongezeke kitu. Yale ambayo walikuwa wanayafanya ni mpaka kuwe kuna vitu ambavyo tunaweza kuongeza ndiyo tuwazidi Mafarisayo. Bwana asifiwe. Tunajua tabia za Mafarisayo, mambo yale ambayo walikuwa wakifanya ambayo hayakufaa Mungu, ndio maana wakawa disqualified, bali na yale mambo ambayo walikuwa wanayafanya ambayo yaliwapa haki mbele za Mungu. Yale mambo ambayo walikuwa wakifanya ambayo yaliwa disqualify, jambo la kwanza ukisoma ni kwamba walitaka kujiinua, na Biblia imekataa mwanadamu kujiinua kiasi cha Mungu. Ndio unaona yule Farisayo anasema, tazama mimi yale nafanya, angalia yule pale kando. So walitaka kujiinua zaidi ya wengine, na hii ndiyo peke yake iliyowafanya wasiweze kuqualify.
Walikuwa wanayafanya ambayo yaliqualify kuitwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo walikuwa wanalifanya ambalo halikuwawezesha kufikia kile kiwango cha kukutana na Mungu ni kwamba walijitakia heshima. Bwana asifiwe. Si hapa kuna watu hujiinua, kuna watu hujitakia heshima. Sasa Mafarisayo ilikuwa tabia yao, wakajitakia heshima. Na pia Biblia inasema hao hao kile kitu ambacho kiliwafanya wasiwe na haki ya kuzidi ni kwamba walijitakia majina. Bwana asifiwe. Walijiwekea yale majina makubwa makubwa, na pia walitaka kuwa wakuu zaidi ya wengine, na mwisho walitaka kusifiwa. Bwana asifiwe. Hata sasa kuna wanadamu hutaka kusifiwa na kutaka kuheshimiwa zaidi. Bwana asifiwe. Lakini maandiko anasema pamoja na hayo ambayo yalikuwa hayafai, bado Yesu akawatambua kuwa wenye haki, na anawataja kuwa Mafarisayo wana haki, lakini sisi tuliomwamini Yesu tuwazidi mahali ambapo wako, ndio tuingie ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Tuwazidi. Na yale mambo ambayo tumeyasoma na tukaona ya kwamba yanawafanya kuwa wenye haki, ambayo hayo ni sisi tuyafanye, na tunapoyafanya tuongeze, ama tunapoyafanya yale mambo yaliyowafanya kuwa wenye haki, tuondoe na kiburi, tuondoe na kujiinua, tutakuwa tumezidi Mafarisayo na tutaweza kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo Mafarisayo walifanya ili waitwe wenye haki, walitambua sheria, walisimama na sheria. Bwana asifiwe. Si Yesu alitupa sheria? Si sheria ziliandikwa? Sasa Mafarisayo walisimama na sheria, na Wafarisayo hawangevunja sheria hata moja. Yanguo usizini, Mafarisayo hawangezini, hawangeiba, hawangefanya hayo mambo yote. Ndio anasema angalia mtoza ushuru, mwizi, mnyang'anyi, na anaomba kama mimi, maana hawangevunja sheria. Bwana asifiwe. Na hawa walihakikisha sheria imesimama, hata walipoambiwa ukipata mwanamke mzinzi, ukipata mchawi ua, hawangevunja mahali popote, na mtu angeshikwa amefanya nini? Maana hawakuvunja sheria. Bwana asifiwe. Na hii ikamfanya Yesu akasema hawa ni wenye haki, maana kama sheria hawakuvunja, hawakuwa na mambo ya kinyume kinyume wakati wamesimama kwa sheria. Wangesimama na wakaifuata vile iko ile sheria. Na ndiyo maana Yesu alipozaliwa na kuanza kazi, wakahisi kwa maisha yao, walihisi kana kwamba huyu Yesu hafuati sheria. Maana hata kitu kilichowafanya wamhukumu ni kwamba walihisi kwamba haifuati ile sheria, na wale ni watu walifuata sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua yale Mungu amesema tufanye. Yesu alipokuja hapa ulimwenguni, tulikuwa tumepewa amri ambazo tunasema ni 10, lakini zile amri 10 zikawa zinaweza kuwekwa katika vifurushi viwili na zikawa mbili, lakini zote zina present amri 10. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akatuambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na nguvu zako zote. Kumaanisha Mafarisayo haya waliyafanya, walikuwa wanampenda Mungu kiasi kikubwa, ndio maana hawangeweza kuivunja sheria.
Na walikuwa wanaangalia hata kanisani ni nani anavunja sheria wadili naye. So ulikuwa ukivunja sheria watu wanadili na wewe. Lakini hapa hata ukivunja sheria tunakupigia makofi tena umevunja sheria. Tunakushangilia na tunajua umevunja sheria. Haikuwa tabia ya Mafarisayo. Ndiyo maana wakaitwa wenye haki. Na Yesu anasema sisi kama hatutakuwa wenye haki kuwazidi, tuzidi kidogo tu. Hata sheria ya Kenya inasema ili president achaguliwe aongoze nchi na 50 halafu plus ndio qualify, si hivyo? Akiwa na 50 haqualify, si watu wanarudi, lakini awe na 50 plus. Sasa sisi Yesu anasema ile haki yetu iwe inafanana lakini ina plus 1, tayari tunaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Halafu Yesu akiweka hicho kifurushi akasema pia mpende jirani kama vile unavyojipenda
mwenyewe.
Mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Mpende jirani yako kama unavyojipenda. Jirani yako amekunywa chai na wewe. Jirani yako atakula Christmas, wewe utakula na yeye kupitia wewe. Maana anasema mpende jirani yako kama vile unajipenda mwenyewe. Kumaanisha kama utavaa vizuri na kama kuna jirani umeona havai vizuri, kama unampenda kama wewe utamvalisha vizuri. Bwana asifiwe. Kama una jirani na wewe una chakula unakula na yeye hali, kumaanisha kama unataka awe kama wewe utamulisha kama vile uko. Bwana Yesu asifiwe. Kama una jirani ambaye hajaenda saluni na wewe umeenda, unamuita pale saluni na yeye naye anasogwa kama. Bwana asifiwe. Na Mafarisayo walifanya haya. Je, sisi tunayafanya? Bwana anasema ni tuyafanye, halafu tuadd one. Tuingie mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa yale tayari yaliwafanya Mafarisayo waitwe wenye haki, kama hatuyafanyi, kile cha kuzidi kitatoka wapi? Maandiko yanasema ni mpaka tuyafanye, halafu tuongezee ndio tuwe wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watu washaanza kushangaa. Sasa mimi kile nimepanga kinatosha na jirani. Kile nimepanga kinatosha na jirani. Lakini maandiko anasema hata hicho, kwani Yesu alisema hata kama una kitu kidogo ukigawanya, alipeana mfano wa mbegu ndogo. Akasema bado unaweza gawanya, maana unampenda mwingine kama wewe. Bwana asifiwe. Sasa hapa hajasema upende jirani yako zaidi ya wewe. Amesema umpende kama, kumaanisha unamfanyia kama wewe, humfanyii zaidi, lakini unamfanyia kama vile unajifanyia wewe. Unajua wengine hupenda jirani kumzidi yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko anasema unampenda jirani yako kama vile unajipenda. Sasa kama jirani yako utampenda zaidi ama utampenda kama vile unajipenda, hutamuwazia na hutamtendea mabaya, hutaweza kumtukana. Na Mafarisayo hawakufanya hayo, wali observe sheria, walisimama, na ndio Yesu akaona hao wanafaa. Na ndio naona hata Paulo aliposimama kuwapiga Wakristo ni kwa sababu alikuwa anafuata sheria, na ikabidi Yesu mwenyewe ashuke aseme hapana, sheria ni hii. Lakini alikuwa anaitwa mwenye haki kwa sababu ni Farisayo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tupende jirani zetu kama vile tunajipenda. Yule mshirika wa mwenzako ni jirani. Hebu mgeukie umwangalie kama anakaa jirani. Anakaa jirani. Anakaa jirani. Kile utavaa atavaa. Kile utakula atakula.
Kama ni Pirates unapeleka watoto wako, utapeleka wake. Kama ni feri mnaenda kuvuka, unajua feri, kuna watu tu anaingia pale kwa feri kwa sababu ni ikienda anaenda nayo, akifika mwisho hashuki, kirudi anapaka siku ishe. Wale wa jirani nao utapeleka. Sasa ninatarajia zile status za Krismasi niwe ninaona watoto wako na wajirani. Itakuwa hivyo, maana najua mtaweka status hapa. Sitaki kuona baya peke yake, nione baya na yule mwingine pale. Bwana anasema ujipende na umpende mwenzako kama vile unajipenda wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mchungaji pia ni jirani. Ni jirani. Wewe mkila kuku atakula, mkila mbuzi, mkila chapati, kila Blue Band, kila matoke, kuna njaa. Lakini hivyo ndivyo Biblia inasema. Bwana asifiwe. Mpende jirani yako kama wewe. Na Mafarisayo wakafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya hayo, ndio maana wakaitwa wenye haki. So kulikuwa na jambo ambalo Yesu aliliangalia na akaona kwa hili wanafaa kuitwa wenye haki, na wewe ni ufanye ili uitwe mwenye haki, halafu uzidi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo liliwafanya waitwe wenye haki katika mstari wa 19 na 20 hiyo Mathayo, ni kwamba walisimama wakilifundisha neno la Mungu vile lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakubadilisha, walilifundisha vile lilivyo, na kama amefundisha hiki sicho ni hicho hicho, hawakubadilisha, walilifundisha. Je, sisi tunafundisha neno la Mungu kwa watoto wetu? Je, sisi tunafundisha wale tunaokaa nao? Je, sisi tunawafundisha ama kile wanachokifanya sisi pia tunafanya kama hao, ili tuonekane hatuna tofauti pale mtaani? Bwana Yesu asifiwe. So Mafarisayo wangelifundisha hili neno mahali popote anapokutana na wewe, anasimama na hilo neno na atakwambia Musa alisema tusifanye hivi, atakwambia neno la Mungu linasema hivi, atakwambia hiki si hivi, nikifanyike hivi. Walikuwa wanalifundisha neno la Mungu. Hiki kipindi ambacho tunaenda kwa Krismasi na sherehe nyingi ni kipindi kizuri cha kukutana na watu na kuwaambia neno la Mungu, kuwafundisha na kuwaonya katika misingi ya Mungu. Bwana asifiwe. Si wakati wa kuingiliana nao. Mimi najua kuna wale wanasafiri na wanaenda kule mbali, wanaenda kuanguka, wakirudi Januari ndio wasikie. Lakini Biblia inasema uwafundishe. Hivyo ndivyo Mafarisayo walifanya. Wanaenda kuanguka, ukifika kule unapiga mnazi, ukifika kule unafanya yale mengine, ukifika kule unafanya yale mengine. Yesu akasema tusipowazidi hawa Mafarisayo ile haki walio nayo, kile kitu wamekifanya kwa ajili ya Mungu, tusipozidi. So inamaanisha hata kawa level moja hatuingii mbinguni, ni mpaka tuwazidi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo lilimfanya Yesu awaite Mafarisayo kuwa wenye haki, waliwaongoza watu katika njia ya neno la Mungu. So walikuwa wakisimama ni neno la Mungu. Na ndio maana hata Yesu akifundisha walienda wakamsikilize, na walipoona kana kwamba kuna hitilafu, ndio Yesu anasema sikuja kuitengua Torati, nilikuja kuikamilisha. Maana walikuwa wana maswali, wanasema sisi tunalifundisha neno la Mungu, na wametoka wapi? So waliongoza watu katika misingi ya dini ya Mungu.
Bwana asifiwe. Waliongoza jamii zao, waliongoza jirani zao, waliongoza wale watu wanakaa nao, waliongoza wale watu wanatembea nao. Siku hizi watu wengi wanapotembea barabarani hawalisemi neno la Mungu, hata wale wakuokoka pia wanapotembea barabarani, kwanza wanaume wawili watatu washike barabara waanze kutembea, hata kama wameokoka, alafu waone mama ashaanza kutembea hivi, washabadilisha mwenendo. Sasa kuna yule mama, ona vile anakaa. Yaani neno la Mungu si sehemu yao, nabadilika, maana wameona. Bwana Yesu asifiwe. Story na change. Lakini Mafarisayo hawakuwa na hiyo. Hata wakiona wanaangalia kando, wanaenda, habari yako mama, ujue Mungu anakupenda. Hata kumix na watu ambao wana dhambi walikuwa wanaona haifai. Waliongoza watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 So ni mpaka tusimame. Na kipindi hiki ndio kipindi ambacho watu wengi hutishika katika maisha yao, wakakosa kusimama. Lakini Biblia inasema kama utakosa kusimama, hauwezi kuingia katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo Mafarisayo walilifanya sana na Yesu akawafanya waitwe watakatifu ni kwamba waliomba sana, mbali na yale, mbali na kiburi, mbali na kujiinua, mbali na yale walifanya, lakini inasema waliomba sana. Hata akiwa pale hekaluni, maandiko yanasema yule Farisayo akasema, ninakushukuru we Mungu, maana ninafunga mara mbili kwa juma nikiomba. Wafunga mara ngapi kwa juma ili uzidi Farisayo? Bwana Yesu asifiwe. Nikaliuliza wachungaji hili swali wiki chache zilizopita, nilikuwa nawafundisha, nilikuwa nimesimama nawafundisha wachungaji siku hiyo. Kawauliza, ninyi mnafunga mara ngapi kwa juma? Wakaniambia, mchungaji, hata sasa tunakula. Yaani hii juma ishakufa mchungaji. Hii juma ishakufa. Maana walikula hiyo wiki yote. Maana nilikuwa nao wiki nzima. Nasema hili juma lishakufa. Lishakufa. Lakini Yesu anatoa huu mfano na anasema huyu Farisayo anafunga, na ilikuwa ni Mafarisayo wote. Na Biblia inasema desturi ya Wayahudi ambao ndani yao kulikuwa na hao Mafarisayo ilikuwa ni kila jioni wanaingia kanisani wanaomba kila siku, bali na kufunga. Alafu Yesu anasema tuwazidi. Bwana Yesu asifiwe. So walikuwa wanafunga, wanaomba. Acha sisi tunafunga Wednesday tena tunarusha siku moja. Tujawazidi hao wanafunga mara mbili kila juma. Tena wakipata opportunity ya kuingia kanisani wako hekaluni. Na ndio Yesu aliposimama ile siku ya kwanza analisema neno, anasema hili neno limekamilika, mimi ndio Masiha. Wakajua wewe. Sisi tunakaa hapa kanisani tunafunga, tunaomba, tunafundisha, umetoka wapi? Walikuwa wanafunga. So kama hatuwezi kufunga kuwazidi, bado hatuja qualify. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tunafunga mara mbili kwa kila juma. Aidha ilikuwa ni Jumatano na Friday, ama ni Jumatatu na Ijumaa, ama ni Jumamosi na Jumapili, lakini hivyo ndivyo alikuwa anasema. So ili to qualify, tunahitaji kusimama na maombi kwa kila jambo na kwa kila wakati bila kuvunjika moyo. Hata jambo liwe halijafanyika, inakupasa kuendelea kuomba. Maana huyu anayefunga mara mbili kwa juma, kwani yote aliyoyafungia yalifanyika? Yaani maisha yao yote wanafunga mara mbili kwa juma, yalifanyika.
Lakini bado waliendelea kama kawaida, kila wiki, kila siku, na Yesu anasema tuwazidi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapo chini anasema lingine, kitu kingine ambacho kiliwafanya waitwe wenye haki, ambacho ndicho kitu ambacho wengi hawakifanyi. Biblia inasema huo mstari wa 20, mstari wa 12, anasema tena ninatoa sadaka na zaka kamili. Sasa anza kufikiria, Farisayo amekuzidi ama amemzidi? Kila mtu ajifikirie mwenyewe, kila mtu anajijua. Maana Biblia inasema umzidi Farisayo, lakini wewe tunaposimama mchana wa leo, Farisayo anakuzidi ama unamzidi? Najua hamtatoa jibu. Mnamzidi, ametuzidi. Kwa kuna jambo la kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simameni mjinyoshe, kana kwamba hamsikii. Hebu simama ujinyoshe, maana hili swali hamjalijibu. Hebu jinyoshe nyoshe kidogo, jinyoshe nyoshe kidogo hivi. Jinyoshe nyoshe kidogo, maana swali hamjajibu mpaka mjibu. Haya, kaeni. Farisayo anatuzidi ama twamzidi? Amekuzidi. Mwingine nani anamzidi Farisayo kufikia sasa? Maana tunafanya mabadiliko. Utamzidi, lakini ulikuwa hujamzidi. Biblia inasema Farisayo akasema na confidence. So Biblia inasema Yesu akasema hawa ni watakatifu. Anasema mimi wewe Mungu, na anasema kile kitu anafanya ya kwamba ninatoa sadaka na ninatoa fungu la 10 kamili. Ni Farisayo yule ambaye tunasema haingii mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimesoma watu 14. 12 plus 7 ni ngapi? 19. Nimesoma watu 19 out of watu wote. Tusizidiwe. Yesu anasema haki yetu isipozidi ile ya Mafarisayo hatuingii katika ufalme wa mbinguni. Nataka niwaambie mchana wa leo, tuna nafasi ya kuanza upya katika wakati huu wa Christmas, na tukaanza kuwazidi Mafarisayo kile ambacho walikuwa wanafanya ili tupate kuingia mbinguni. Tuna nafasi ya kubadilisha maisha yetu, yale maisha ambayo tulikuwa tukiishi ambayo hayakuwa yamezidi Mafarisayo. Tuna nafasi ya kuchukua hatua na kuanza kuomba sana, kuanza kutoa sana, kuanza kulifundisha neno la Mungu, kuanza kusimama na haki, kuanza kusimama katika sheria. Na tunapofanya hivyo, tunapoondoa kiburi, tunapoondoa vyeo na tusimame, maandiko yanasema tunaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapofanya haya ya Mafarisayo alafu uondoe kile kiburi tu, maana walikuwa na hayo yaliyoitwa haki, wakaongeza na kiburi, ndio Yesu akawa disqualify. Wakaongeza na heshima wakajitafutia, ndio Yesu akawa disqualify. Wakaongeza na kutafuta ukuu, ndio Yesu akawa disqualify. Bwana asifiwe. Lakini walikuwa wamequalify. Kwanza mtu aingie kanisani na ile sheria imesema kitu fulani, hawajali kwamba ni kanisani, wanakutandika hapo, ingie na kosa, mchungaji akutandike, sina tangazo hapo KBC. Lakini ni haki itangazwe, si ndio? Ni haki itangazwe, maana hata Yesu alipowachapa chapa si ilitangazwa, ndio tunasoma. Yesu alisimama na sheria, maana alikuwa anataka kuwazidi Mafarisayo. So kule kuwachapa alikuwa amesimama na nini?
Sheria ya Mafarisayo, kusimamia sheria. Akaingia anasema, nyinyi mnafanya nini? Hii nyumba ikijengwa na Sulemani, hii nyumba ilikuwa ni ya maombi. Hii ni nini? Hii umeweka hapa ni maombi. Anapiga teke inaanguka. Wewe hii unayofanya, maana pale pana mtoza ushuru anaomba na Farisayo anaomba. Wewe hii ni maombi. Anauza njiwa, anayapiga mateke yaenda, alafu anakuchapa. Maana alikuwa anasimamia sheria. Alikuwa bado ana ufarisayo ndani yake, lakini akauzidi. Bwana asifiwe. Anaangalia, wewe unafanya nini? Mimi nauza njugu hapa. Anazipiga teke, anazing'aga na anapita. Alisimamia sheria. Bwana asifiwe. Haleluya. Na je, sisi tunaisimamia sheria? Maana tunapoisimamia hatutazini, hatutaua, hatutaiba, hatutafanya yale mambo mengine, hatutaroga, hatutakuwa na yale mambo mabaya. Bwana asifiwe. Unajua sometimes mtu anaweza kufanya jambo kahisi ni zuri lakini ni baya. Maana linaleta shida, linaleta mashaka. Lakini tunapoisimamia sheria, tunaposimama katika haki, Biblia inasema tunaingia wapi?
Mbinguni.
Tunaingia wapi? Tunaingia wapi?
Mbinguni.
Na hapa tuko kwa sababu tunatafuta nini? Si ndio? Sisi sote tunatafuta kuingia ufalme wa mbinguni. Si ndivyo? Sasa ni mpaka tuwazidi hawa Mafarisayo. Mbali na haya mambo tunafanya, tuongeze na imani. Mafarisayo kitu kingine ambacho hawakuwa nacho, ndio maana wakawa disqualified, ni imani pia hawakuwa nayo, lakini sheria walifuata. Tunaongeza na imani hapo, tunaondoa na kiburi, tunaondoa na hayo mambo yote, naleta zaka kamili, naleta sadaka zetu. Hapa hata bahasha nyingine sisi tunarudi tupo, si ndio? Na tunaenda Christmas, na Christmas imefika, tunakumbuka siku ya kuzaliwa, na tayari tushajipangia kule nyumbani yale mambo ambayo tutafanya tumeyapanga, lakini hapa tumesahau. Tumesahau mpango wa Mungu. Ni mpaka tusimame tuzidi, ni mpaka tuwe na haki ya Mafarisayo plus one ili tupate kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini tunapokosa kufanya haki hii inapotushinda, ile ya kuzidi haitakuwa. Utajipata yale mambo. Ndio maana kwa sababu hujazidi Mafarisayo, huo mwili wako unaweza valiwa na lipepo, alafu ukaonekana nyumbani na mtu unaroga, kumbe limevaliwa hilo, huyo mwili umevaliwa na lipepo, maana hujazidi. Lakini tunapozidi, shetani hatatuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hatatuchezea. Na hata kina Petro walipokuwa bado wana roho ya Mafarisayo, walikuwa wanafanya hii haki. Ndio walipomuona Yesu akifutwa miguu na nywele zilizopakwa mafuta ya ghali, akasema huyu Yesu angejua yule. Yule ni mtu ambaye hata ni atoleka atoke pale kwa miguu ya Yesu tumalizane naye na mawe. Maana wako tayari wanafuata sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akamtetea akasema, ninaijua sheria na huyu wewe Petro umekuwa hapa, huku nipaka mafuta, huku nifuta, huyu amenipaka mafuta tena na nywele zake. Hapa pana mama ya kupaka mafuta mchungaji na nywele zake. Hapa yuko, si hakuna yule mama paka mafuta, paka mafuta tena ya gari. Kuna mama anaweza enda kuuza ile cheni yake ya 25,000 aje aitoe kanisani, yuko hapa. Lakini yule mama aliuza mafuta ya nini? Ya gari. Hapa hakuna. Tunataka tuzidi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mzee wa kwenda kuuza hata vile viatu vyake, maana kanisani anataka kuinua jengo, yuko hakuna. Haleluya, haleluya. Si hakuna, lakini watakuweko. Walikuwa hakuna, lakini sasa watakuweko, watakaosimama na huduma na haki ili wawazidi Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata watoto walikuwa wamefundishwa ufarisayo ndani yao. Watoto pia walikuwa wanatembea na ufarisayo, so watoto wanatakikana pia wawazidi nani? Mafarisayo. Ndio unaona Yesu alipokusanya watu 5,000, watu elfu wazee wanaume 5,000 na wamama hawakuhesabiwa, watoto hawakuhesabiwa. So alikusanya watu wengi. Maandiko yanasema akawaambia kina Petro, simuwape chakula hawa. Na kina Petro wakasema sisi hatuna, walizi waende. Biblia inasema mtoto so alikuwa na roho ya kifarisayo ya kupeana, alikuwa na roho ya kupeana huyu mtoto. Akawa na samaki wangapi? Akabeba akapeleka wapi? Hapa hata ukiwa na samaki watano, mchungaji apitie hapo nyumbani, si unaficha. Acha kwanza tupige story, akiondoka nitoe chakula yangu nikule. Sasa tupiga story, tupiga story, tupiga story, lunch inapita, tupiga story. Bwana asifiwe. Siondoki na kanyagia, piga story tu mpaka nijue paka ameingia kwa jiko, maana kikipoa kitaliwa na paka. Paka akimaliza kula ndio nakwambia haya, kwa heri, Mungu akubariki. Ingia jikoni hakuna kitu. Lakini mtoto anapeana. Sasa hivi tunavyoenda kwa Christmas, kuna watu hawana na sisi tuna kidogo, lakini tutaficha, si tuwape. Juzi nikaitisha ili tusaidie wale wadhaifu, tupitishe kwa kamati ya jamii. Niliangaliwa hivi, lakini ni watu ambao watakula vizuri bado hao. Zimeongezeka. Lakini kwa wengine hazikuongezeka. Tuanze kubadilika, hata kile kidogo tulicho nacho tuna share, tuna share, tunapeana. Nikawaambia siku moja nikafundisha, kaitwa mahali nikawa nafundisha kwa juu, kafundisha. Nilipomaliza mshirika mmoja akanifuata, mchungaji, unajua huko nyumbani basi ninaenda kulala njaa, lakini nimetoka kufundisha. Sasa nikitoka kufundisha pesa ziko wapi? Lakini anasema mchungaji, mimi naenda kulala njaa na silali njaa hivi jioni tu, maana nimaliza kufundisha na jioni. Jana nililala, leo hatujakula na watoto wangu, tunaenda kulala njaa. Mfukoni nina 200. Tena hiyo 200 nimeambiwa ukipitia barabarani chukua 1, 2, 3, so ina budget, lakini iko hapa. Jibu la kwanza wewe ungesemaje? Jibu la kwanza Clara ungesema? Ungempa. Lakini jibu la kwanza ungesema mama pole sina, acha nikuombee. Lakini nikachukua ile 200 nimetuma pia ninunue vitu, nikampa, mfuko ukabaki empty. Katembea. Nilienda to distance kama hapo kwenye Kabros hapo. Mahali pana miembe miembe, napita hapo ndani ya miembe. Hiyo simu yangu ikalia ding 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 ding. Angalia ni 3,000. Mtu nilimdai miaka 5 hapo nilipa, nilisahau, amenitumia. Na ningekosa kupeana ile hainge multiply.
Na labda hata ingepotea huko barabarani, ingepotea, maana yule mama anaenda kulala na njaa na watoto wake. So kuna watu hii Christmas hawana, watalala njaa, lakini sisi si tunakaa nao, si tunawajua, si tuwasaidie. Bwana asifiwe. Si tuwainue kidogo na hao nao wale. Yaani hata Christmas unaona vitoto vya huyo mama vinakuja kucheza hapo kwako, wavifukuza huko kwenu hakuliwi. Hawa watoto ndo wajua hawa, kila jioni wako hapa, kana kwamba hakuliwi huko kwao. Wape. Bwana asifiwe. Wape, hebu share kile ulicho nacho. Huyu mtoto mdogo akapeana hao samaki na hiyo mikate na akatulia. Lakini Biblia inasema baada ya kila kitu, hiyo samaki wawili na mikate mitano walibakisha kapu ngapi? 12. Si ili multiply. So walibakisha. So unapopeana tarajia Mungu atafanya. Bwana asifiwe. Tarajia ya kwamba Mungu atafanya. Na ndio hata nilipopata simu nikauliza, na kwanza iliingia message ya kwamba una watu wangapi, kuna pesa kwa serikali, ofisi ya gavana, zinunuliwe chakula ya Christmas na watu wangapi. Hiyo message sikuijibu, kaiacha. Sema tupilia mbali. Nikawane hao akafanya kupigiwa sasa. Kwani na watu wangapi? Sema acheni zenu nyinyi. Wewe peana, kwani wewe utakuwa umeumia wapi? Na kweli ukipeana nako umeumia. Sio hujaumia. Mtu akipata kwani si amekula pesa yake ya serikali? Si amepewa mwenyewe? Kapeana. Sasa kama walinidanganya mimi, mlidanganywa nyinyi eh? Alidanganya hiyo namba nzima, si ndio? Kamwambia mchungaji Geoffrey, si mimi najua ni waongo tu, lakini mimi nishapeana. Akaniambia hiyo yaweza kuja hiyo. Akanipa moyo. Lakini hiyo ni kupeana. Sio pili ya pili, tupeane. Wale majirani zetu tupeane. Hapa kanisani tupeane. Wale tumekaa nao tupeane. Wale ambao hawana tupeane. Na kama unaona ni kichache sana, mwalike kwako, mje mshare kile ambacho kiko. Mje mshare kile ambacho kiko. Bwana Yesu asifiwe. Na najua kuna watu wana roho ya kupeana. Mimi nilishangaa mwaka jana hiyo Christmas hiyo, vile watu walikuwa na roho ya kupeana. Yaani ilianza tu, hata ilikuwa sijui bado siku 10, sijui ilikuwa bado, nikasikia jogoni nalia, sijui Florence ndiye alikuwa ameleta, kaambiwa. Kaka kaambiwa Helen ameleta bati. Kaka kaambiwa Mary, ni Mary nani? Mary Kazungu eh? Mary Kazungu naye ameleta. Kaka kasema hawa watu wanapeana. Na saa hii si bado hata mabata yako. Si Mungu amezidi kuyainua kutoka pale ile siku mpaka leo. Bwana asifiwe. Kaangalia wale wakubwa wakubwa ambao wakitembea wako hivi, sisi na kitu, lakini Mary Kazungu akaleta bata tena lile kubwa. Sasa ni roho ya kupeana. Bwana asifiwe. Nani mwaka huu atapeana kitu anyoshe mkono? Nani atapeana kitu anyoshe mkono? Ama atabaki Mary Kazungu? Tusimame. Nataka tuende.